Nataka nikuambie kitu moya itakusumbua mafikiri. Niite Michael David na Mungu akubariki. Nataongelea vitu tatu ambavyo vitakusaidia. Kitu ya kwanza ni kuhusu mwanamke. Banamuke ya leo biko compliqué. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke mwekunda. Mwanamke mwekunda ni mwanamke mwenye anajiwaziaka. Mwanamke mwekunda ni mwanamke mwenye kwanza anaolewaka par distinction. Akishaolewa par distinction, anajiwazia kwamba bunyumba ni yake. Na kisha jikuta bunyumba ni yake, anajikuta kwamba yeye amekamata ni kwa nguvu zake, sababu yeye ni mwekunda, anavutia kila mtu. Na kusema achunge bunyumba ni kufu sana. Kusema achunge bunyumba, anajikutaka kwamba yeye ataki toka mule bunyumba atapata mwingine. Anajikuta ataki ingia mule bunyumba anatoka atapata mwingine. Na anapendaka zarau mume. So misiongelea kila mwanamke mwekunda, ninasema tu kuna wanawake wekunda wako na hizo tabia. Mwanamke mwekunda ni mwanamke mwenye ukiangalia mzuri ndani mwake hasukumwake. Yeye anajifanyaka kitu cha anapenda na anajionyesha kwamba yeye ni mzuri, ukimtosha kutakuya mwingine. Mwanamke mwekunda ni mtu mwenye na masharti, ni mtu mwenye anasumbuaka muda wote, akikuonesha anakuonesha kwamba ni contrairement de ce qu'il pense. Mwanamke mwekunda ni mwenye anaangaliaka juu aliolewa par distinction. Distinction manake na iko na haki, anajikuta ni haki yake kusema achukue nyumba ile. Niongelee mwanamke wa pili ni mwanamke wa shokola. Mwanamke wa chocolate ni mwanamke mwenye anaolewaka par deliberation. Balikala, banaume bakaikala, bagarso bakaikala, bakaongea bakisema anaweza pita, anaweza ongea, na anaweza enda, anaweza fanya mariage kama mimi ni wa sura ya hivi. Sasa ule mwanamke wa chocolate yeye akiingia kwa unyumba, hachezake na unyumba, lakini anaikamataka kwa lejaleja. Na akaikamata kwa lejaleja hapendaki asogee mbele. Mwanamke wa shokolati ni mwanamke mwenye hajiamini tena anajiamini, maanake anadute na yeye peke muda wote anaweza fukuzwa na anajazania akifukuzwa anaweza pita popote. Nikirudia nyuma kwa mwanamke mwekunda, mwanamke mwekunda ni mwenye yeye akitoka anajiwazia akitoka munyumba anaweza pata, anaweza enda hata kwa Foster na kwa fulani. Mwanamke mwekunda akitoka kwa nyumba anawaziaka atajenga fasi yote, kumbe ni bongo, anaposhwa enda ananenda kwa umalaya. Yule sasa anatoka unyumba ndafanya umalaya. Mwanamke chocolate hajiwazie, yeye aliolewa tu par deliberation, wakaikala wakasema kameme anaweza pita, anaweza olewa. Mwanamke wengine wa mwisho ni mwanamke mweusi. Mwanamke mweusi ni mwanamke ambaye hajiwazii. Kwanza yeye iko tayari muda wowote ukimuita anaitika na anapokea. Mwanamke mweusi mwanamke mwenye anakuwa kasa yote hajiamini, anaolewaka par derogation. Derogation banaikala, amelia, amechoka, anaongea, anaongea yote na
Appelé Martin.
muda wote, muda akiweza kukuita anaweza jiwazia kwamba yeye ni mtu. Sasa mwanamke mweusi ni mwanamke mwenye anaolewaka par derogation. Derogation manake alilia sana, alitafuta sana, akachoka, balikala akasiplie na njo anaolewa. Na njo bale banamke benye banachungaka bunyumba. Mwanamke mweusi anachunga bunyumba sana, jua anajua nikitoka ni kugumu, hata mume ampige atabakilia, hata mke mwanamume alete mwingine mwanaume atabakilia. Mwanamke mweusi ni mwanamke mwenye anagaramia sana bunyumba yake, jua anajua aliingia par derogation kwa huzuni na kwa kilio mingi. Niite Michael David na Mungu akubariki.